Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Taarifa kutoka mkoani Shinyanga. Majeruhi wa basi la kampuni ya Classic linalofanya safari zake kati ya Uganda, Kampala na Dar es Salaam ambalo alfajiri ya kuamkia siku ya Jumatano walipata ajali katika eneo la Buyubi mkoani Shinyanga, wameeleza chanzo cha ajali ambacho mpaka sasa watu wanne wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 20 kujeruhiwa.
Ninachokijua mimi ni kwamba ile kona pale anataka kupinda, nadhani imemshinda. Alipotoka alitoka na spidi, kwa hiyo kona ile ikamshinda, usijue alikuwa anasinzia kwa sababu ndo usiku.
Palikuwa pana cross.
Eh, ndio anapinda hivi, ndio tukaenda zetu tena tukayoyoma mbele huko.
Wewe ulikuwa umekaa nyuma, kati, mbele?
Mimi nimekaa katikati, ule ubavu ulioanguka ule ndio ulioangukia sisi.
Ule ulioanguka.
Eh, kwa hiyo naihisi sasa gari hiyo inakwenda zake.
Inaenda.
Tumeanza safari muda mrefu, tulifika sijui ni Kahama pale, tukaenda toilet saa 10, akasema mshuke mwende chooni.
Pamoja sana.
Tumeanza safari si muda mrefu, tunaona tu ndo mipango ya Mungu.
Imetokea. Okay. Ah, pole sana.
Asante, mimi nilikuwa nimekaa nyuma kabisa.
Ulikuwa umekaa kiti cha nyuma mwisho kule nyuma.
Kwenye dirisha. Kuja tu kujiona, naambia jamani, mimi sina mguu, sina mkono, vyote vimekatika,
Kwa hiyo wamekata mguu
mguu na mkono
wa kushoto, kulia?
ya kushoto, vyote
Kushoto. Yaani nusu ama wote?
nusu.
Nusu. Da, pole sana.
Na mguu.
Na mguu. Pole. Pole sana.
Asante.
Nimekuja.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo ametoa kauli ya serikali baada ya kutembelea eneo la tukio na kufika hospitali ya mkoa wa Shinyanga kutembelea majeruhi wa ajali hiyo.
Madereva wapunguze mwendo kasi, kwa sababu waliowapakia ni binadamu, na matokeo yake ikitokezea athari au ajali inakuwa ni ajali kubwa kiasi kwamba inaweza ikapoteza maisha ya watu, lakini pia ikawasababisha wengine wakawa vilema wa maisha, wengine wakawa majeruhi. Na Tanzania sasa tunahitaji watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo kubwa tunatoa wito kwa madereva wapunguze mwendo, na kwa sababu tayari maaskari wetu wa trafiki wa kikosi cha barabarani, usalama barabarani wako vizuri na wanashughulikia hilo kupitia vitendea kazi na mashine tofauti za kisasa. Kwa hiyo kubwa, madereva tunawaasi wapunguze mwendo wanapokuwa wamepakia abiria, lakini wanapokuwa barabarani kwa ujumla. Wito wa serikali kwa wamiliki wa mabasi ni kwamba tunawasisitiza, kwa vile utaratibu huu umepangwa, madereva wawe zaidi ya mmoja, ili lengo na madhumuni kushikizana, kwa sababu dereva ni binadamu. Anaweza akapitikiwa na usingizi, anaweza akachoka tu, anaweza akakumbwa na stress ambazo zinaweza zikamfanya yeye akaja aidha akaacha njia ama akagonga ama ikapinduka gari. Kwa kikubwa ni kwamba kwa kuwa utaratibu huu ulipangwa, basi tunawaomba madereva na wamiliki wa haya makampuni haya ya usafirishaji basi waendeleze huu utamaduni wa kuwa na dereva zaidi ya mmoja.
Akiwakilisha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Maafa Makame Hatibu Makame amesema wako katika utaratibu wa kusafirisha abiria na majeruhi waliopona katika ajali hiyo.
Tayari utaratibu umeshafanyika na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar sasa inaandaa utaratibu kuona ndugu zetu hawa pia, kwa wale ambao hali zao zimeimarika basi wanarejeshwa nyumbani, na kwa wale ambao labda hali zao zinahitaji matibabu zaidi basi kufanya utaratibu kwa ajili kuwasafirisha. Na kwa utaratibu huo ni watake wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kutokuwa na wasiwasi na hofu. Serikali inaendelea kufuatilia tukio hili lililotokea na harakati zote zitaendelea kujulishwa.
Akizungumza juu ya hatua zilizochukuliwa baada ya dereva wa basi hilo kukimbia, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba ameweka wazi kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, huku kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Shinyanga Dr. Agostino Maofi akieleza hali za majeruhi.
Tayari mtuhumiwa Maxon Mlulu amekamatwa. Tumemkamatia Nzega na tayari yuko mikononi mwa polisi. Nitoe pole sana kwa waliopatwa na tatizo hili, hasa waliopoteza ndugu zao na wale ambao naombea kwa Mungu wale ambao bado wanaendelea na matibabu waweze kupata nafuu, warejee katika shughuli zao za uzalishaji. Nitoe wito tu kwa madereva wa vyombo vya moto waendeshe vyombo vya moto kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Waache kuendesha hivi vyombo vya moto kwa mwendo kasi, kwa sababu unapoendesha kwa mwendo kasi ni chanzo kikubwa cha kusababisha ajali, na ajali mara nyingi inasababisha vifo Kwa Tanzania, kwa wananchi, ajali inasababisha ulemavu wa kudumu.
Tulipokea majeruhi 26, lakini vile vile tulipokea maiti 4 ambazo maiti zote tunashukuru Mungu ziliweza kutambulika na ziliweza kusafirishwa sehemu husika. Maiti 3 zilipelekwa Zanzibar na maiti moja ilipelekwa Dar es Salaam. Kwa upande wa majeruhi waliopo sasa hivi ndani ya hospitali yetu wako 20. Majeruhi 6 tuliwapa rufaa jana kutokana na shida kwamba walikuwa wamepata kitaalamu tunaita traumatic brain injury, kwamba walikuwa wamepoteza fahamu, kichwa kilikuwa kimeumia. Hivyo tukaamua kuwapa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya kufanya vipimo ikiwemo CT scan na kwa ajili ya matibabu mengine.